Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Wazee wenzangu, hivi mnaka taarifa kwamba hapa mtaani kwetu wamefungua ka ofisi ka kukopa, ofisi ya mikopo ile?
Ndio. Bwana we. Mikopo, mikopo na miplastiko na mibomo na mifantumo na mimi wapi na wapi?
Ha?
Mikopo si mambo ikini mamo.
Fikiria milioni 2 kwa mfano, milioni 2 umechukua pale kabunda kako mba, unapeleka kale kamtaji kako kijijini kwenda kulima.
Milioni 2 kivipo? Yaani
Kwa mfano umepewa milioni 2 unapeleka kijijini,
nani anatoa?
Si hizo ofisi za mikopo?
Mpaka milioni 2? Wanatoa mpaka milioni 2?
Sasa ukifika kijijini unalima, unapata kafaida kakubwa na unarudisha ka milioni 2 kake.
Mungu wangu. Mungu wangu, milioni 2. Ah, milioni 2 zinatosha sana hizo. Hizo milioni 2? Mimi mbona naingia mgodini shambo kama kawaida? Nipeleki bwana.
Ambieni ukweli ndugu zangu. Maisha ni kushauriana na kuambiana ukweli.
Ndio.
Maswala ya pesa.
Sawa.
Kuna wajinga wengine sema eti pesa inakaa kwa mwenye pesa. Hapa ni pesa inakaa kwa mwenye akili ya kutumia pesa na kwa heshima na busara.
Mimi nimekusudio. Mimi naenda kulima.
Yaani unataka wewe
Vinginevyo kadi nyekundu inafuata sio muda mrefu.
umepanga kwenda kulima wapi? Matikiti, unalima mpunga, unalima nini?
Kulima nini?
Ndio kuoa, kumbe huna hela yoyote. Makochi hakuna, TV hakuna, sijui redio hakuna, kila kitu, hata kingamuzi hakuna, kila kitu humo ndani hakuna, hata kitanda vote wamebeba.
Watu wa mikopo wamekuja, wamechukua vitu, wamebeba TV, wamebeba kitanda, wamebeba kila kitu. Mimi siwezi kuishi kukaa kwenye mikeka kama hii, siwezi. Nahitaji unipe nauli niondoke nyumbani kwetu. Nimeshachoka kabisa. Sihitaji kuishi tena hapa, nimechoka. Kitanda.
Nani kachukua masofi?
Wa mikopo.
Kachukua masofi nani?
Wa mikopo.
Si wewe umeenda kuendekeza hela kuchukua?
Nani eti masofi yapi ndani si ndani?
Hamna, si unaona unapokaa chini kwenye mikeka.
Nani kachukua masofi yangu?
Kachukua mikopo.
Nani? Pumbavu. Mbavu. Mbavu dunia. Pumbavu.
Yeah, kachanganyikiwa.
Kalanga kitipo. Kalanga kitipo.
Wewe hata usiende huko kwa
Vipi tena?
Kausha damu.
kausha damu.
Kausha damu.
Kausha damu, kausha.
Wewe sasa utalipa nani sasa?
Kausha damu.
Nimekukausha.
Kausha damu. Kausha damu, kausha damu.
Sasa utalipa na nini?
Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Kwa majina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self, na leo tena tunakuja na mafunzo ambayo yatatusaidia kama Watanzania kufanya maamuzi sahihi kuhusu maendeleo yetu ya kiuchumi kwenye biashara, kilimo na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, na haswa kwenye swala la mikopo, kwa sababu mfuko wa Self uko kwa ajili ya kutoa mikopo aina mbalimbali kwa watu mbalimbali. Na hivyo safari hii tunataka kujifunza kuhusu malengo ya mkopo. Kama mlivyokwisha kuona, ndugu yetu yeye alichukua mkopo kwa ajili ya kujiendeleza, lakini badala yake aliamua aende aoe na apate mke mwingine tena, na hiyo imemkosti vibaya sana, imemgharimu kwa sababu wakati anatakiwa sasa arejeshe mkopo wake hajaufanyia hiyo biashara, hana rejesho, na sasa anadaiwa na kile alichonacho ananyang'anywa. Na sisi kama taasisi ya fedha tunawafundisha kwamba lazima uwe na malengo, na malengo yanaanzia kabla ya mkopo, wakati wa mkopo na mwisho wa mkopo. Kabla ya mkopo, unapokuja kuomba mkopo lazima uwe na malengo yako ya kwamba unataka uchukue mkopo kwa ajili ya kazi gani, kwa ajili ya shughuli gani, biashara gani, na kwenye biashara unaenda kufanya nini? Je, unafungua biashara mpya au unaongeza na kukuza biashara yako? Lakini ukishatupa hayo malengo ya mkopo yako, tunasema katikati ya mkopo ulipokuwa umeuchukua, hakikisha unafanya kile ambacho ulisema utafanya. Kama ni biashara, ipeleke kweli kwenye biashara na uone ikikuzalia ili uweze kurejesha mkopo. Lakini pia na mwisho kwamba uhakikishe kwamba ulitimiza lile lengo lako. Moja, itakusaidia wewe kujikuza kimaendeleo na zaidi kufahamu jinsi ya kuendelea zaidi na zaidi kiuchumi, lakini vile vile itakutia moyo wa kwenda kuchukua mkopo mwingine kwa sababu umekufanikisha, umekutoa kutoka hatua moja hadi nyingine. Tunapobadilisha malengo katikati, tunashindwa kufanikisha kile ambacho tumekipanga. Endelea kujifunza kupitia mfuko wa Self, tuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana.
Self, self, tukisema hivi tunalinda bima na mikopo.
Tutawacha nyuma. Kwa kila Mtanzania tunahakikisha unafanikiwa.